Hello guys, ni mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara kwa kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesha namna ya kutengeneza pilau la Kiswahili la mapaja ya kuku. Huyu kuku ni wa kisasa, ni mapaja ya kuku wa kisasa. Kwa hiyo nitakachoanza kufanya nitachemsha kidogo tu ili nipate ile supu ile kwa ajili ya pilau, ambayo sio lazima, lakini kufanya hivi pilau lako itakuwa tamu zaidi. Nimeweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi pamoja na chumvi kidogo, alafu nitaweka na maji, nitaacha lichemke tu kidogo. Sitaacha maana ni kuku wa kisasa, kwa hiyo sitamwacha alainike. Hapana, akishachemka tu kidogo, ishapata ile supu, nitatoa nitaweka pembeni kwa ajili ya kumkaanga. Baada ya hapo sasa nitatoa tu hii supu, tutaiweka pembeni vizuri. Alafu nitaweka frying pan kwa ajili ya kukaanga, maana nataka nikaange. Shukran sana kwa Halisi Sunflower Oil kwa kutusababishia pishi letu la leo. Kama mnavyoona hapo, natumia mafuta halisia ya mmea wa alizeti ya kutoka Halisi Sunflower. Nitawekeni bei zao hapo chini kwa wale watu wa jumla pamoja na rejareja. Unaweza ukafikishiwa paka hapo ulipo kama upo Tanzania. Kwa kama mnavyoona hapo, nitaweka mafuta kwenye karai, nitasubiri yapate moto vizuri kwa ajili ya kukaanga. Wakati mafuta yanapata moto, kishapata moto vizuri, utaweka sasa yale mapaja ya kuku, hakikisha hayana maji ili yasisplash maji maji, kisha yametulia vizuri, yamekauka vizuri yale maji yake. Kwa hiyo utayaweka sasa kwenye mafuta, utaacha yakaangike. Wakati mapaja yanakaangika vizuri, kinachofuata nitaweka mafuta yale yale mafuta yetu halisi ya alizeti kama vijiko vitatu kwenye sufuria, alafu nitaweka vitunguu. Nitaweka vitunguu maji ambavyo nimevikata vipande kama unavyoona hapo, ni vikubwa vikubwa. Baada hapo nitaweka viungo. Viungo nilivyoweka ni pilipili manga nusu kijiko cha chakula, nimeweka na karafuu tatu, nimeweka na iliki kama tano, nikaweka na binzari nyembamba kama kijiko kimoja cha chakula pamoja na mdalasini. Mdalasini nimeweka kama vigome viwili tu. Pili ni pilau la Kiswahili ambalo haliwekwi ile pilau masala ya unga, tunaweka vile viungo vyenyewe halisia na unaviacha vikaangike vizuri pamoja na kitunguu. Kitunguu pia hapa tuhitaji kiwe cha brown, ndio maana nimeweka vikubwa vikubwa ili kisiwahi kuwa cha brown. Umeona? Baada hapo nimeweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi, nimechanganya vizuri alafu nimeweka viazi. Viazi hivi sijavichemsha wala sijavikaanga. Usihofu, viazi vyako vitaiva tu. Ule muda wa huu tunaokaanga mpaka muda wa kufunikia wali utasababisha tu viazi viive na ule mvuke wa wali, usihofu. Baada hapo kama mnavyoona mapaja ya kuku yamekauka vizuri, yameiva vizuri, yamepata brown nzuri. Kitakachofuata nitayaepua alafu nitaweka pembeni. Baada ya hapo sasa nitaweka mchele. Hapa nimepima kama kikombe kimoja na nusu cha mchele, nimeosha vizuri, alafu nitaweka sasa kwenye sufuria, nitaukaanga kabla ya kuanza kuweka supu. Nitaukaanga vizuri pamoja na vile viungo. Baada ya hapo sasa nitaweka ile supu ya kuku. Kama hauna supu hamna shida, unaweza kuweka tu maji ambayo umechemsha vizuri, unaweza ukaweka, lakini kama una supu inaleta ladha nzuri zaidi. Utaweka supu, utaonja vizuri chumvi, kama inapelea utaongezea chumvi. Okay, baada hapo utachanganya vizuri, unachofuata utafunikia katika moto mdogo, utaacha pilau lianze kuiva. Mimi hapa by the way, watu kama ili pilau la Kiswahili tunajua hili la Kiswahili, kwa hiyo watu wanafunikia kwenye, ukitumia moto wa jiko, yani mkaa, unafunikia juu na chini ndio linakuwa tamu zaidi, lakini mimi sitafanya hivyo. Kwa hiyo nikishafunua mara ya kwanza, nikishageuza kabla wala hujakauka vizuri, ninachofuata ninaweka yale mapaja ya kuku. Unaweza ukayaweka pale mwanzoni ukiwa unakaanga viazi, lakini mimi nikaona kwamba yatalainika sana kwa sababu huyu ni kuku wa kisasa. Kwa hiyo nimeweka muda huu afu nitafunikia sasa ili pilau liive sasa vizuri. Hivyo.
Wakati tunasubiri sasa pilau likauke, kinachofuata tutatengeneza pilipili ya fasta fasta, pilipili ya kukaanga ambayo ni nzuri sana kulia na pilau. Pia kachumbari tumetengeneza, nimetengeneza tu off camera, lakini pilipili nitaonyesheni fasta fasta. Tuna kitunguu saumu pamoja na tangawizi hapo nimeweka, nimekamulia na limao moja. Baada hapo nitaweka nyanya, kitunguu, nina carrot na pilipili za mwendo kasi za kutosha. Nitaweka pamoja, ni vyote kwa pamoja, afu nitavisaga. Na ile tangawizi pamoja na kitunguu saumu pamoja na limao. Nitaweka na vinegar kama kijiko cha chakula viwili vya vinegar. Baada hapo nitasaga. Nimetumia hand mixer, lakini unaweza kutumia blender lako tu. Angalia usipaliwe kwa sababu ni pilipili, kwa hiyo unaweza kuwa unapaliwa kule. Ukimaliza huo mkopo wa kwanza unaweza kuendelea kuongeza vile viungo mpaka pale utakapovisaga vyote kwa pamoja. Kama kawaida, shukrani kwa Halisi Sunflower Oil. Nitaweka mafuta ya Halisi, tutaweka kama vijiko viwili vya chakula. Baada ya hapo mafuta yakishapata moto, asipate moto sana ili ukiweka huu mchanganyiko asije akaruka. Kwa hiyo akishapata moto tu kidogo, utaweka ule mchanganyiko wa zile nyanya, vitunguu, karoti, pilipili ulizosaga. Baada hapo kama mnavyoona inavyoendelea kuchemka inaruka sana, kwa utaifunikia vizuri, punguza moto, uisubiri mpaka pale itakapokauka. Ikishakauka kama hivi, pilipili yako ya kukaanga iko tayari. By the way, pia ukiwa unasaga unaweka na chumvi kwa ajili ya ladha, usisahau. Pilipili iko tayari. Kwa hiyo tunachofuata tunaendelea kuangalia tena pilau letu. Kama mnavyoona hapo, pilau letu liko tayari. Kilichokosekana hapo ni kuweka tu mkaa juu, lakini liko tayari na lilikuwa tamu tu vizuri. Sasa tutalipakua vizuri kwenye sinia ili muweze kuliona. Kama unavyoona hapo pilau letu liko vizuri, limechambuka vizuri, linanukia vizuri na ni litamu balaa. Limeliwa pamoja na pilipili pamoja na kachumbari pia ilikuwa pembeni. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda, kama kawaida nakuambia usisahau kulike. Kama ni mgeni hapa katika hii channel, karibu sana na usisahau kusubscribe. Bonyeza hiyo kengele pembeni ya subscribe button, itakupa ujumbe mfupi kila ninapo upload videos, na najitahidi sana kuupload video kila wiki. Kama kawaida, tukutana tena wiki ijayo. Bye bye.